Mtazamaji wa Mlimani TV, tupo maeneo haya ambapo kwa ndugu zetu hawa wakazi wa huko Mkwajuni, lakini kubwa leo tuleta hapa hii leo tunajaribu kuangazia kipindi hiki cha mvua, madhira ambayo wanawapata wakazi hawa. Lakini nimefika wakati mwafaka, nimemkuta kaka anakula. Kutokana na njaa nimeona sio vibaya na mimi kushirikiana nao katika kula, kwa sababu sisi sote ni kitu kimoja. Basi moja kwa moja hebu tupate maoni yao.
Mvua siko tu fresh tu, hakuna tatizo lolote kama unavyotuona.
Naona unachakarika.
Nachakarika, natafuta pesa.
Unawauzia wakina nani sasa hapa hiki chakula?
Wote watu wa Manga wote nawauzia kwa sababu bado watu wapo bondeni.
Kwa hiyo hapa sasa hivi kusema ukweli, kwa wakati huu ambao mvua zimeanza kunyesha imekuwa kidogo ni tatizo. Kwa sababu wewe kama unavyoona, hebu angalia hizi nyumba, ndo nyumba sasa hivi tunaishi. Tuko na watoto kama hawa hapa. Unaona bana, huyu mke wangu, huyu mtoto wangu. Tupo hapa sasa, maisha yamezidi kuwa magumu yani.
Sisi wakazi wa maeneo haya ni tuko shwari kama mnavyotuona hapa, tunahangaika na maisha yetu. Tunawasikiliza wakubwa jinsi wanavyotaka kutuelekeza au wanavyotaka kutusaidia. Sisi tuko shwari na wote tuliokopo hapa ndio wa maeneo yetu. Waliobahatika wapo kwa ndugu zao huko wanaishi. Sisi bado tunahangaika na kazi zetu.
Hili eneo unavyoliona hivi, hapa maji huwa hayajai. Siku zote maji huwa yanajaa kule mbele kule. Lakini hapa yalikuwa hayajai maji kabisa, kwa sababu hapa pote tunapoona zilikuwa nyumba hapa. Hapa palikuwa na nyumba 10 hapa kipande hiki hapa hivi.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, hivi ndivyo tunavyomaliza katika maeneo haya hapa. Lakini kubwa tulikuwa tukiangazia hawa ndugu zetu namna wanavyopata shida katika maeneo haya na hasa kipindi hiki cha msimu wa mvua. Basi nikiripoti kutoka maeneo haya ya Mkwajuni jijini Dar es Salaam, jina langu ni Hamza Fumo, Mlimani TV, elimu kwanza.